Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Siku ya Jumamosi ya wiki iliyopita Julai 23 nilikupatia story kuhusiana na tamasha la Rolling Loud ambalo lilifanyika kwa Miami kwenye phase tatu kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, na lead artist kwenye phase ya kwanza Julai 22 usiku wa Ijumaa alikuwa ni Kid Cudi ambaye alimreplace rapper Kanye West ambaye alijiondoa mapema kabisa kuelekea kufanyika kwa tamasha hili, na ndipo uongozi wa tamasha hili la Rolling Loud kumtangaza Kid Cudi ambaye kwa sasa ni mhasimu wa rapper Kanye West kwamba ndiye atakuwa lead artist, na kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi hasa upande wa mashabiki kipindi ambacho rapper Lil Durk ana perform on stage, rapper Kanye West kwa pia licha kuwa tayari alikuwa amekwisha kujiondoa na kumsupport rapper huyo kwa muda mchache na kisha kushuka na kuondoka zake. Na Kid Cudi alipopanda kufunga sasa tamasha kama lead artist, kipindi ambacho alikuwa akiperform, mashabiki wakaanza kumrushia chupa za maji na vitu vingine, na kitendo ambacho kilimpelekea rapper huyo kushindwa kuendelea kuperform na kutumia maneno makali kuonyesha kutokufurahishwa na kitendo hicho cha mashabiki mpaka kupelekea kushuka on stage. Na vyanzo mbalimbali vya kihabari vilisema kwamba huenda hawa ni mashabiki wa rapper Kanye West ambao walionyesha kutokufurahishwa kwa kitendo cha Kanye West kutokuhusu kama lead artist na Kid Cudi kuhusu kama lead artist mbadala wa Kanye. Kupitia radio itwayo Power 105 kwenye kipindi cha kiburudani kitwacho The Breakfast Club, Charlamagne the God, DJ Envy pamoja na Angelo Yee walikuwa wakipiga story kuhusiana na hiki ambacho kilitokea kwenye tamasha hilo, and Charlamagne the God akasema kwamba anaamini mchezo huu ambao alifanywa Kid Cudi on stage, basi Kanye West anahusika kwa namna moja ama nyingine. Na ukumbuke Kid Cudi pamoja na Kanye West kipindi cha nyuma walikuwa ni washikaji, yani marafiki wakubwa sana ambao walishirikiana kwenye muziki na walikuwa na ukaribu nje na muziki. Kilichopelekea wawili hawa kutofautiana ni Kid Cudi kuwa na urafiki mkubwa sana na Pete Davidson ambaye ndiye mpenzi wa Kim Kardashian, na kilimchukiza zaidi kipindi ambacho Kanye West alikuwa anaitetea ndoa yake kurudiana na Kim Kardashian. So kwa kuwa Kid Cudi alikuwa na ushikaji na Pete Davidson, Kanye akaanza kumzingua, na hapo ndipo kila mmoja akazishika hamsini zake, na Kid Cudi pia kuonesha kutokufurahishwa kabisa, ni kumchukia Kanye West. So kwa hiki ambacho Kid Cudi alifanyiwa on stage, Charlamagne the God anaamini kwa namna moja ama nyingine Kanye West amehusika. Msikie hapa, hii hapa ni SNS Mini Gen Man.
Man.
Y'all lucky Cudi gave y'all a warning, because he really didn't have to give y'all no warning. He could have just walked off.
But they said they kept throwing things. They said something hit him in the face. They just kept, they were disrespectful.
What happened to just beating people up?
Now, Rolling Loud posted, Rolling Loud is a family.
Too many people.
Our fans, the artists, and everyone involved need to look out for each other, share the love, and be respectful to everyone. We love you, Cudi. Please take care of each other, and let's have an amazing day, too, because this was just day one.
What if it was really Kanye?
I remember when somebody threw, I think it was Kanye.
What if it was really Kanye?
And the reason I think it was Kanye is because Kanye, the way he be in disguise.
You don't know.
So I think you don't know if that's really Kanye on stage or if you don't know that's really Kanye throwing stuff at Cudi.
He threw it.
Did you see the footage of Lady Gaga